Haya ambayo wametuambia wawe na moyo wa kuyafuatilia, na sisi tukiwa nyumbani tutaendelea kuyafuatilia. Kesho tunaondoka, hatuendi nyumbani, tunakwenda Ubelgiji, makao makuu ya European Union, na huko tayari tuna miadi na watu mbalimbali. Tukitoka Belgium, inshallah tutakwenda The Hague. Ile dhamira yetu ya kuyafikisha kwenye mahakama za kimataifa maonevu na mateso wanayopata Wazanzibari, azma yetu iko pale pale. Naamini tukiwa The Hague pata nafasi ya kukutana na vyombo vinavyohusika inshallah. Kwa hivyo tuombeane dua ili Mwenyezi Mungu azidi kutunoshea njia na kutufungulia nchi yetu, atujalie sisi tulioko ndani tuzidishe umoja wetu, mashirikiano yetu na mapenzi baina yetu, pamoja na nyinyi wenzetu mlioko katika diaspora. Muhimu ni kwamba ili tuwe na nguvu, Wazanzibari popote pale walipo waungane, washirikiane, waache makundi. Wazanzibari ni taifa moja tu basi. Kwa hivyo makundi hayawezi kusaidia na kurudisha nyuma umoja wetu. Jumuiya zenu mlizonazo, tafadhalini sana, fanyeni kazi kwa pamoja, fanyeni kazi kwa pamoja, kama vile sisi tulioko ndani tunafanya kazi kwa pamoja, na kila mkiwa nje, umuhimu wa kuwa wamoja unazidi. Kwa hivyo tuwache watu kugawana kwenye makundi kwa sababu yoyote. Sote tunasema Zanzibar, Zanzibar. Hatuwezi kuwa na Zanzibar kwanza ikiwa kila kundi linajiona yeye ndio mwenyewe mwenye haki. Kila mmoja ana haki kama wengine. Kwa hivyo nasaha zangu za kitu zima ni kwamba kuweni pamoja, shirikianeni, na mkishirikiana mtaona Mwenyezi Mungu atakavyowabariki. Kwa hivyo nasema sina maneno zaidi leo isipokuwa kuendelea kutoa shukurani kwa niaba yangu na wenzangu kwa mashirikiano mazuri mliotupa muda wote wa wiki moja tuliokuwa pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu aibariki Zanzibar. Asanteni sana.
Na baada ya kumsikia Mheshimiwa Rais wa New Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, sasa kwa ufupi, shughuli imekaribia ukingoni, inaanza shughuli nyingine mpya. Kwa hivyo shughuli hii sasa awamu ya pili, Awamu mbili, shughuli moja awamu mbili. Kwa hivyo awamu ya pili sasa wametayarisha keki ya kina mama hapa. Keki hii atakapoteremka mheshimiwa atapita pale, atapitia kwenye keki, baadaye atakuja kukaa katika meza ili shughuli ziweze kumalizika. Leo hatuna maswala, bahati mbaya shughuli ya leo haina maswala. Kwa hiyo tunamwomba mheshimiwa aanze kina Bisaumu mpeleke mheshimiwa mwongozi kule ili aweze kwenda kukata keki iliyoandaliwa, baadaye aje katika meza hapa.